Bwana, niko na Baraka Yanga hapa. T-shirt yake inasomeka mechi ya namba 184 hatuchezi, imeisha Machi 8, 2024. Bwana, hapa linasomeka neno hatuchezi, na leo mmecheza hapo dhidi ya Songea United, mmeshinda goli 2-0. Mbona kama hamko na misimamo hivi na hatuchezi yenu?
Yanga mbele ya CRDB huwaga hatuna mambamba. Ni udhamini ambao tunaofurahishwa nao, udhamini ambao tunaupenda kama ilivyo kwa NBC. Lakini changamoto iliyokuja ni kwamba upande wa NBC ambapo bodi ya ligi na TFF wameshindwa kutuheshimu, wameshindwa kutujua thamani yetu sisi kama Young Africans, wameshindwa kujua mchango wetu sisi kama waanzilishi na wa klabu kongwe hapa Tanzania, kiasi cha kwamba wanatukubalia kutulazimisha au kutudidimiza kwa sababu ya kumfeva ndugu yangu, mtani wangu upande wa pili. Hilo jambo limetuuma sana, na ndio maana tunawaonesha ukubwa wetu kwamba hii mechi hatuichezi, kwa sababu kikanuni, kitaratibu, kisheria hii mechi ilipaswa kuchezwa tarehe 8 Machi 2025 bila sababu za msingi, kwa mapenzi yao, maslahi yao binafsi na kuendelea kumdekeza Simba Sports Club, wakaamua kuiahirisha hii mechi. Sasa mimi kama mtoto wa kambo, sisi ambaye tunateseka katika ardhi hii, katika nchi hii, tumekuwa watoto wa kambo.
Watoto wa kambo tena.
Bodi ya ligi wanatutreat kama watoto wa kambo. Sasa mtoto wa kambo kachoka manyanyaso, kasema naondoka nyumbani, sichezi, kama ni chakula sili, na hakikisha mpaka haki yangu nipate. Haki yetu tunaijua, it either tupewe alama 3, sawa, na magoli yetu, kwa sababu walikimbia magoli mengi na ya aibu tarehe 8, sawa, lakini kufungwa na kudondosha alama kuko pale pale, watupe alama zetu, sawa. Ala sivyo, bodi ya ligi na baadhi ya viongozi wa TFF watupishe, kwa sababu si walishindwa kusimamia taratibu, sheria na kanuni, wakaamua kuahirisha mechi bila sababu za msingi. Basi wakae pembeni, waapishe watu wa mpira ambao wataweza kuiongoza Young Africans, wataweza kuiongoza Simba, wataweza kuiongoza Namungo, Singida bila upendeleo wala bila kumtiti mtu kama mtoto wa kambo.
Bwana, ile siku mnaitwa pale, wanaitwa viongozi wenu pale na viongozi upande wa pili, mkajadili suluhu ya hichi kitu kinachoendelea. Bwana, alisikika Mangungu bwana akisema kwamba wao waliitwa kujadili maendeleo ya soka mpira huu ya nchi hii. Sasa sijajua kama nyinyi hamhusiki kwenye hayo maendeleo au vipi?
Mimi nataka nikwambie kitu kimoja tu, kwa sababu unaona jinsi gani wanavyojiona wakubwa kuliko viongozi, kuliko mamlaka za soka. Mamlaka za soka zilitangaza, sawa, kwamba kile kikao kinaenda kuwa kikao cha kuwatafuta suluhu ya nini? Ya dabi. Waziri aliita kwa sababu hawezi kuingilia mpira moja kwa moja, ila nchi yetu tunaiheshimu sana serikali yetu, tunaheshimu sana mamlaka zetu. Kwa hiyo kuna yale maneno ya kibusara kutoka kwa viongozi wa nchi, kutoka kwenye serikali, huwa tuna taratibu ya kuwasikiliza. Kwa hiyo wakaona watuite kama watoto wao kujaribu kuongea, kusikiliza pande zote mbili. Sasa wao wanaposema hawajaitwa kwa sababu ya hiyo, maana yake wameipinga hadi kauli ya serikali na kauli ya bodi ya ligi na mamlaka, kama ilivyo kawaida yao. Mechi ilipangwa tarehe 8 wakasema hatuchezi, na kweli wakasikilizwa. Kwa ni kawaida yao kupinga, sawa, lakini sisi tunaonesha ni kawaida yetu kudai haki na kuwa na misimamo mikali kuliko klabu yoyote Tanzania, mpaka tutakapoamua sisi, sawa, pale endapo haki yetu tutakapoipata, sawa, au yale tunayoyataka yakatekelezwa, basi tutacheza. Simba mimi simuogopi Simba, muda wote mimi niko tayari kucheza naye, ila tu Young Africans yale tunayoyataka, hatuna imani tena na bodi ya ligi. Bodi ya ligi iliyoahirisha mechi bila sababu za msingi, basi bodi ya ligi hii ambayo ilikosea hatuitaki, hatuna imani nao, itupishe. Wakija watu wengine, sisi mbona tuko safi tu, tutacheza nao, kwa sababu huyu nishamfunga mara 4 mfululizo, hana uwezo wote wa kupata matokeo kwangu, hana uwezo wote wa kupata matokeo mbele ya Young Africans.
Simba hali hiyo nakwambia, mliwaona wale wazee kwenye BM, mkawaona mbuzi, mkaona hapa tutakula goli nyingi hapa.
Ngoja nikwambie kitu, mbuzi sawa, wala wazee sawa, sio vinavyoenda kucheza uwanjani. Sijui umeelewa. Wale watawasaidia mambo ya nje ya uwanja, ila quality ya wachezaji, ubora na uwekezaji wa Young Africans na focus ya Young Africans ndio inayowahukumu siku zote Young Africans. Yanga siku zote kauli inasema daima mbele nyuma mwiko. Hiko ndo kinachowatesa Simba Sports Club, au mtani wangu anateswa na focus na spirit ya Young Africans ya kutokubali kushindwa, ndio spirit inayomtesa. Sawa, Simba hicho ndo kinachomtesa.
Yanga tuna spirit ya ushindi, tuna spirit ya kupambana. Ndio maana unaona sisi ni watu wa mapambano tu muda wote. Kwa maana hiyo, hiko ndo anachokikosa Simba Sports Club na ndo kitu ambacho kinatufavor sisi Young Africans. Kwa hiyo hawatokaa wakapata matokeo kwetu kirahisi, na ndio maana wakiona hapawezi wanakimbia. Wameona kwamba hapa njia sahihi ni ya kukimbia. Huyu bwana tukiona tumkimbie. Sawa, sisi tumegundua kwamba mmetukimbia kwa sababu mmeona hamtuwezi, ila sisi tunawaambiaje? Huyo aliyokubali nyinyi mkimbie, sisi ndo tuna shida naye. Aliyekubali wewe ukimbie mechi, sisi ndo tuna shida naye. Atupishe, atuachie mpira wetu. Kuna watu wengi sana wa mpira. Yupo mchambuzi mmoja anaitwa Dauda, amesema juzi, ingekuwa mimi kiongozi ningetumia nini? Ningetumia sheria, taratibu na kanuni. Busara hazina manufaa kwenye mpira. Leo hii ukitumia busara, kumbuka yule ambaye muda ule alikuwa na haki, ila mkatumia busara kusawazisha mgogoro, atabaki na kinyongo. Kumbuka naye kuna siku atadai busara. Je, mkiwa hivyo hivyo mwendo wa busara busara busara, mpira utachezwa? Kutakuwa hakuna mpira tena. Kwa maana yake Young Africans tunajaribu kuokoa soka la nchi hii, kutaka lichezeshwe kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni. Yanga ina viongozi smart, shehe. Injinia ni mtu na nusu. Arafati anakwambiaje? Ogopa maji yaliyotulia. Kauli nzito sana ile. Akili kubwa haiwezi kuongozwa na akili ndogo. Kuna watu akili zao ndogo sana pale kwenye bodi ya ligi na TFF. Wanaongozaje watu wenye akili kubwa? Ndio maana unaona kila siku wanafanya madudu. Sawa, viongozi wenye akili kubwa mnaona kila siku wakiwa wanavuka madaraja, kafu wanaonekana, wanatendea timu zao haki. Mapenzi yanaonekana kwa washabiki na wapenzi wa soka, wanaona kabisa hawa ni viongozi. Tumeona viongozi wa TFF na bodi ya ligi wanashindwa hata kuongea na wanahabari. Kweli viongozi wanashindwa kuongea na wanahabari. Leo hii tunashuhudia kiongozi wetu, mtu aliyejawa na hekima, mtu ambaye anajua jinsi gani ya kuongoza watu wenye akili na utimamu, anawaita wanahabari, anawapa dondoo za kikao, anawapa mrejesho. Hajatoa siri yoyote, hajaharibu chochote, hajavunja sheria yoyote, lakini wanahabari wameridhika, wamefurahi. Maana yake nini? Ni sifa za uongozi na uweledi ambazo viongozi wa bodi ya ligi na TFF wanakosa. Sio mbaya mkatoka kwenda kukaa na mkaomba mafunzo kwa Engineer Hersi pamoja na Arafati, bwana tufundishe kijana jinsi gani ya kuongoza. Mbona jambo dogo, kujifunza kupo. Hakika bodi ya ligi na TFF wanabidi wapewe darasa na Engineer Hersi pamoja na Arafati jinsi gani ya kuongoza.
Bwana, kituo kinachofuata Tabora pale. Mechi ambayo Tabora wenyewe wanawasubiria, wanasema kwa hamu watonose kidonda.
Bwana na hasira, yule bwana aliniletea asali mbichi hapa mjini.
Na ukailangu.
Niletewa asali mbichi hapa nikashindwa kula asali. Sasa naenda kufata asali ikiwa inadondoka mtini, inadondoka to to to, naenda kuilamba mtini. Christina Mwagala dadangu, nakuja kulamba asali, nakuja kuwalamba wana Tabora, nakuja kuilamba Tabora. Nina hasira sana na nyinyi. Mlinifunga kipindi Yanga nipo chini ya Gamondi Mamluki.
Christina mwenyewe akwambia mwembe wa uani nyinyi.
Nini?
Mwembe wa uani nyinyi.
Mwembe wa uani. Aangalie mizinga.
Watu wamepanda mara tatu, wametikisa, wameshuka.
Angalie mizinga isije ikawa inatoboka, akasema mizinga imechuja, imetoboka, ina matundu, kwa sababu mimi nitalamba, nitamfunga vibaya. Nakwambia Tabora, Yanga ni kubwa kuliko Tabora mbali. Ally Kamwe ni mkubwa mbali kumzidi Christina. Mashabiki wa Yanga ni wakubwa sana kuzidi mashabiki wa Tabora. Tutakuonesha ukubwa wetu kuanzia kwenye kuujaza uwanja na tunahakikisha unakuwa ni kijani na njano. Cha pili, tutakuonesha ukubwa wetu kwa kufunga goli nyingi zaidi ya ile ulizopata wewe. Sawa? Cha tatu, nitakuchukua na kurudi na wewe Dar es Salaam, Christina Mwagala.
Kuja kufanya nini?
Nakuja kumchukua. Shakwani asali nafanya nini?
Kulambwa.
Namchukua Christina Mwagala na kuja naye huku Dar es Salaam kuja kulamba asali, lakini ya Christina Mwagala.
Unasema pona yenu msipeleke timu.
Ase, mwenye sifa moja tu ya kutokupeleka timu ni Kolo. Ndio mwenye sifa hiyo ya kukimbiza timu, ya kukimbia, ila sio Young Africans. Mimi nakuja Tabora, nakuja kuonesha kwamba wana Tabora wenyewe wanatamani kuniona Young Africans nikiwa na rindima kwenye nchi yao, nikiwa na rindima kwenye ardhi yao. Kiwanja hiko naomba mkibadilishe jina kuanzia siku hiyo. Kaunda. Kiwanja cha Tabora kiitwe Kaunda. Nakuja kukitawala. Nakuja nikiondoka tu Young Africans naomba kiendelee na jina lake. Lakini kwa siku hiyo naomba kiitwe Kaunda. Baraka Yanga nakwambia Christina Mwagala, nakuja kuondoka na wewe huko Tabora, nakuja na kuleta daa kwenye mataa, ushangae shangae makumbusho.
Christina, punguza mdomo, unakuja kukuchukua Baraka na kuandalia mazingira mazuri ya kukulamba.
Msimu huu Simba huko tayari kukutana naye kwenye CRDB, lakini sio kwenye ligi.
Huku nipo tayari, ajiandae tu, hakikisha anakuja kwa sababu naona anasuasua. Sasa sijui kama ataweza kufika fainali. Sababu jana tunaona anapata matokeo kwa ugumu, anahangaika, anateseka. Sasa mvua watu Yanga ishashinda goli 6, kuna mvua hapa.
Mvua kaka, ilinyesha mvua. Mvua ile watu wanateleza bwana.
Nilipiga mtu 6, kuna mvua inanyesha. Kwa mvua sio sababu. Shaya, sasa sijui umeelewa, ni quality yao na udogo wao ndio maana wana struggle kupata matokeo. Lakini namwambiaje, ajitahidi apambane ili nije nicheze naye kwenye finali ya Confederation Azam ya CRDB. Sawa, ili kombe limeandaliwa kwa ajili ya Yanga. Hakuna timu inayoitendea haki CRDB Tanzania hii kama Yanga, kwa sababu sisi ndio wenye kadi za CRDB, sisi ndio mabalozi wazuri wa CRDB hapa Tanzania. Si umeelewa? Kwenye hii ardhi ya Tanzania hakuna balozi mkubwa wa CRDB kama Yanga, na ndio maana ili kombe nalipenda na kila siku nalitamani niendelee kulichukua. Cha mwisho, nawaambia ndugu zangu Makolo, watani zangu, nasikia nimepata za ndani. Mmefika airport tu mkabadilishwa majina wote. Wachezaji wote wakabadilishwa majina, wakaanza kupewa majina ya iftari. Nasikia wale Misri wamebadilisha, wameandaa iftari kwa ajili ya kuwafuturu wana Simba. Kibu Dennis kaitwa chapati, Mpanzu kaitwa kileja, nani huyu Ngoma kaitwa miogo ya nazi, wanamuita nani ule nani ule. Oya, nakwambiaje ndugu zenu, sisi tukiwa tunalamba asali kule Tabora, nyinyi mtakuwa mnafuturiwa kule Misri. Hamna, hamwezi kuvunja historia ambazo anaziweka Young Africans abadan.